Yasiyokuhusu. Sintazungumza mengi, lakini nitazungumza tu mawili kwa sababu hili ndio limetangulia kwenye darsa liloisha. Tangulia kwenye darsa liloisha. La kwanza ni kwamba ukifanya yanayokuhusu na ukaacha kufanya yasiyokuhusu, mfano kile kisa cha yule jamaa tabi'i alitaka kumpa mke wake talaka, wakamuuliza, wasikia wewe na mke wako pako kila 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 wakala, kuna nini? Hapo ndo sehemu ya mtu anataka kujitetea. Mwanaume akasema na ya uongo dhidi ya mke wake, ili wasiseme kama ule ndo alimkosea. Mwanamke anapotaka kuachika sasa, yuko na ugomvi na mume wake, labda anataka kujihulu, na ya uongo atasema ili asionekane kama yeye ndio mkosefu. Yaani ukitaka kusikia mabaya ya mtu, tegeza pale pa unataka kuachana, na ya uongo utayasikia. Shekhe, shekhe haya kuhusu shekhe, kama unataka kuachana haya kuhusu haya. Watu wasijione mimi ni mbaya, wasione kama mimi nilitoa talaka bila sababu, watu wasione kama wasione kama nimejihulu bila sababu. Haya kuhusu shekhe, huyu bado angaliki mume wako, angali mke wako. Yule tabi akamwambia, mimi siwezi nikasema mambo ambayo ni ya mke wangu, natoa aibu za mke wangu. Sikizeni vizuri, unapotaka kumpa talaka mke wako kaenda kutoa aibu zake, unajifichulia wewe aibu. Unapotaka kujihulu, unapotaka kuomba talaka, unapotaka kuachana na mume wako kaenda kutoa aibu zake, unajitolea mwenyewe, huko unajaibisha shekhe. Labda unaenda kwa shehe au unaenda kwa mtu wa busara au kwa mkubwa wa familia, unataka awakatieni kesha awasaidieni, hapo sawa. Na hapo mpaka mwende huko ni pale pia unataka ndoa yako itengeneze. Unataka kutengeneza ndoa yako ndio mtafute shehe. Na ndio Allah alivyosema, in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Naam, mke akiogopa kwa mume wake kama amuonioni vizuri, sio vibaya atafute sulhu. Na kwenye aya nyingine, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha. Mtafute mtu asuluhishe katika familia ya mume, familia ya mke. Almuhimu, huu tabi'i akasema mimi siwezi nikatoa siri ya mke wangu, siwezi nikatoa siri ya mke wangu. Alipompa talaka akamwambia, sasa ushampa talaka hivi, ushampa talaka, tuambie ni tatizo gani? Maana watu wanakusema vibaya, wanasema wewe ndio mkosefu, wewe ni kaacha uko mkorofi. Yani mtu akisikiaga tu hivyo ndo atamwaga. Akasema siwezi nikafichua siri ya siwezi nikafichua siri ya mtu ashakuwa baki, mwanamke baki, siwezi nikafichua siri ya mtu. Wakati wangu umeenda, acha nimalizie pointi yangu ya mwisho ya nne. Pointi yangu ya mwisho ya nne tena ni nyeti na nimefanya hiyo ya mwisho wa khitamu misk. Ibn Uthaymeen kwenye Arbauna Nawawiya alitoa faida nyingi, ya mwisho ndio inanihusu. Anaweza kauliza mtu yasiyonihusu, hal tarku al-abd ma la yaanihi yani tarku al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Je, unaweza ukaenda kumtolea mtu mawaidha akakwambia bana, mwesi mshaambiliwa mwache mambo ya hayahusu. Je, kutoa mawaidha ni mambo yasiyotuhusu? Mathalan kama hapa kwenye mawaidha nimetoa mifano ya baadhi ya kesi, mtu anasema Sheikh anasema yasiyomuhusu, au Sheikh anasema mambo ya watu mpaka kwenye mawaidha. Ndio maana mimi sitampelekea Sheikh kesi yangu, na mtu mmoja ananiambia Sheikh, mimi nikitoka sitakuletea kesi yangu. Nikamwambia kwani? Kwa sababu utaipeleka kwenye mawaidha. Nikamwambia kipeleka kwenye mawaidha ni ile kesi ambayo watu wengi inawasumbua. Sasa sitakutaja jina wewe, si ndio Qur'ani jinsi inavyofanya, watu wanafaidika na wanapata thawabu zako, sawa eh? Ehe. Je, kuamrisha mazuri na kukataza mabaya inaweza kaingia kwenye yasiyonihusu? Kwa sababu tushasikia watu wanasema hivyo, mpaka kuna watu watoa dalili kwenye Qur'ani. Mungu ashakataza bwana, unaenda kutoa mawaidha hayakuhusu haya, haya nakuhusu.
Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, atoa aya Sheikh, enyi mlioamini, ya nafsi yenu, tazama ya nafsi yako, jitizame weye. Watu wanasema hiyo ni dalili Sheikh. Nilikuwa nasoma masala ya kuhusu mtu unapoenda, ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kukataza kufunika vibambazi. Nikasoma kwa Ibn Hajar, akaleta kwenye Fathul Bari visa vingi vya maswahaba walikuwa wakienda kwenye uwito pako maasi wanarudia. Mathalan kwenye harusi pako mziki, usiingie harusi iko na mziki, usiingie harusi ambayo wako wanawake wamechangana na wanaume, usiingie harusi ambayo wanawake wamekuja wamejipwara, wamesifia miwili yao mbele za watu. Usiingie harusi, uwe shehe uwe maamu, usiingie harusi shekhe. Ndio kisema maswahaba walikuwa wanafanya hapa, ndipo nilikuwa nakusudia. Sasa ikiwa kama umeenda katika ile harusi kwenda kuwatolea mawaidha, uwakataze, wakiacha ukae, kama hawaachi urejee. Ibn Hajar akasema kwa Imamu Shafi'i, katika madhhabi ya Imamu Shafi'i anasema ikiwa kama unajijua wewe una heshima, wakikuona pale ukiwakataza wataacha au watakuonea aibu, sawa, nenda. Na ikiwa kama hawatafanya hivyo, rejea. Sasa ndio najifikiria leo unaenda kwenye harusi ya watu, kwanza wakuite eti unaenda kuwatolea tu mawaidha, watakwambia aje, yanakuhusu hii harusi inakuhusu, tumekupa kadi. Kuna mashehe walio wanajitiaga tiaga, watu walio wana adabu, hasa sasa huku Ulaya anasemaga eti kaida moja Mswahili alisema nzuri, pia naipendaga sana, nishasema mara nyingi, mtu ambaye hana uzoefu wa kuumwa na njaa huwa hana tabia ya kuwaheshimu wakubwa zake kielimu na hata kiumri, hata kiumri. Watukufu wa Kiislamu, kuamrisha mazuri na kukataza mabaya, hilo haliingii katika hadithi ya leo, lakini tu naweza nikakupa faida tatu inabidi ujihimize nazo wewe mtoaji wa mawaidha. Tumekubaliana kabisa kutoa mawaidha haiingii katika hadithi, haukatazwi. Nenda kwenye harusi wakaripie, watolee mawaidha. Ukimwona mtu anafanya makosa mfate. Watukufu wa Kiislamu, kuna moja katika dawa ambazo leo tumeziacha ni nzuri sana, dawa ya kumfata mtu siri, huenda hadharani ya kukusikia. Leo tuko na simu, leo unatafuta namba yake, na fulani naona afanya, unatafuta namba yake, unamtolea mawaidha kwenye simu, au unafunga safari unamfuata mtu rasmi. Ewa, sisi tunaona kwenye mtandao wa Fitna Book unarusharusha maaudio mavideo na kutukanana sijui na nini, unatolea razi watoto wako sijui wazazi. Ewa, acha mambo, mko siri wewe na yeye. Wallahi, dawa ya siri imekwisha. Sisi hatufanyi tena dawa ya siri. Unafunga safari hasa kumfuata mtu sababu ya kumtolea mawaidha. Tunafanyaga haya yani katika mambo yanatuhusu shekhe, sio shehe tu, na wewe Muislamu wa kawaida, ndugu yako unaona anafanya vitu sio sawa sawa, anakuja wanamsema mbele yako, mtafute shekhe, kaa naye siri, kuzungumza unamteta haya kuhusu linalo kuhusu, mfate, mtolee mawaidha bwana, ndugu yako bwana kusema hivi na hivi, na mimi nimeona hivi na hivi kwenye stati yako, nimeona hivi na hivi kwenye profile yako, nimeona hivi, mwambie shekhe. Kwa dawa ni mambo yanakuhusu, lakini watu maduati wazingatie vitu vitatu. Hivi vitu vitatu havituhusu maduati. Kitu cha kwanza, mtu amefanya maasi ndani ya nyumba yake, unamjasusi mpaka unaingia mpaka ndani ya nyumba yake, ila tu alituhusu. Mtu unaenda kumjasusi mpaka ndani ya nyumba yake, na hili linaingia hata kwenye mambo ya simu. Unataka kumchunguza huyu mtu kwenye simu, anasikiaga muziki, simu ni ya kwake, unafuatilia fuatilia, anaonaga nini? Hili pia si sawasawa, hili pia si sawasawa. Kisa cha Umar, watu wengi wa taarikhi walikiandika hichi kisa, kinasema Siku moja Umar yuko pamoja na Bin Mas'ud, Allah waridhie tu wawili, huko napita usiku, wakaona mwanga. Abu Akram, sauti ipo eh? Sauti ipo Abu Akram?
Naam, sauti ipo Sheikh. Tunakupata, sauti ipo.
Ah, naam. Ni simu yake, ni simu yake. Namalizia malizia, malish.
Naam, tamam. Naam.
Umar na Bin Mas'ud wako wanapita pita, wakaona moto, mwanga.